Nilipokuwa na mashaka mengi tu 2001,
When I had issues 2001,
mashetani ananiambia utakufa hutaona 2002.
the devils were telling me, I'll die, I'll never see the new year.
Bwana alinisaidia kama tulivyojifunza jana.
The Lord helped me. As we learned yesterday,
Siku ya wokovu nilikusaidia.
a day of salvation, I helped you.
Alinisaidia Mungu wa baba missionary kumwamini yeye.
God of our founder father helped me to believe in him.
Akanipa kifungu hapo kwa Biblia, Zaburi 128.
And he gave me a scripture in the Bible, Psalms 128.
Anasema yeye amchaye Bwana
He says, he who fears the Lord, he'll be blessed and well.
heri itakuwa kwake, kazi ya mikono yake ataila.
The labor of his hand, he shall profit from.
Mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako.
His wife shall be like a fruitful vine in the rooms of your house.
Basi nilikuwa nikisoma hapo nasikia kufarijika, kufarijika, tabu hizi zitaniondokea, tabu hizi zitaniondokea.
So I used to read that scripture and feel a lot of comfort, being comforted. These problems will go away. And these problems will go away.
Mashetani anasema nitakufa 2001, lakini kwa mahubiri yakanipa tumaini, nikamkiri yeye ni Mungu wa kuokoa.
The devils were telling me I'll die that year. But by the preachings, he gave me hope. I confessed he's a saving God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe huzuni zile zilikuwa za kupima imani, tena za kunitakasa na laana ya uchungu ni kwa wazazi, uchungu kwa wazazi.
So that sorrow was just weighing my faith, again to cleanse me from the curses I had towards my parent.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikapata imani sana kwa Mungu wangu.
I got a lot of faith from God of the founder.
Zile tabu zilizozipitia zile zilinipa imani kubwa za kuwa hata uone shida hii bado nakumbuka aliyeniokoa siku ile, Mungu wao baba missionary na mama mwanzilishi, hata ile ataniokoa nayo, hata ile ataniokoa nayo, hata ile ataniokoa nayo.
The problems I went through, they gave me great faith that even if you see a problem, I still remember he saved me that day. God of our founder, father missionary, even this matter he'll save me from. Even this matter he'll save me from. Even this matter he'll save me from.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ilikuwa ni tabu nyingi kubwa.
Because they were so heavy for me.
Hata juzi tarehe 1 amenifariji
The other day first, he comforted me.
kwa mwanangu yule mkubwa,
My first daughter-in-law,
mwaka jana alipata mimba ya pili, mtoto akaenda.
the second pregnancy, the child passed on.
Lakini juzi tarehe 1
But the other day first,
akaletewa double.
they have double.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena wa kiume na wa kike.
The twins, boy and girl.
Mungu anafariji jamani.
God comforts, dear. Really.
Ndio mimi nikisoma hivi anasema japohuzunisha tena na rehemu, nasema ni kweli Mungu, kweli wewe.
When he says, though he grieves, again he comforts. I say, truly God is very.
Tulihuzunika, lakini akasema kwa vile hao hawakunena mengi, hata katika hayo walinishukuru wakijua najua leo wa kiume na wa kike.
We got sorrowed, but again he said, because you never blasphemed me, in all that they thanked me, today, twins, boy and a girl.
Asante sana.